Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, hakuna habari ya kusikitisha imenifikia hivi punde mpenzi mtazamaji. Ni kwamba huko nchini Kenya kumetokea shambulio. So ndugu zetu wa Kenya wamekumbwa na pigo moja kubwa sana. Kumetokea shambulio eneo la Riverside lililoko magharibi mwa jiji la Nairobi. Wavamizi ambao wanakisiwa kuwa magaidi wamevamia eneo hilo na kusababisha mlipuko. Ni tukio ambalo ndo linazungumziwa hivi sasa kwa ukubwa sana nchini Kenya. Ni wasanii tofauti tofauti wameipa pole nchi ya Kenya pamoja na wanaharakati walioko nchi tofauti tofauti. Msanii kutoka Kenya ambaye ametujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram ni Khaligraph Jones kwa kuposti picha inaonyesha magari yakiteketea kwa moto kwenye eneo hilo la Riverside na kuandika breaking news, suspected terrorists attacking Riverside Westland, a very sad situation, kwamba breaking news, magaidi wamevamia eneo la Riverside Westland na hii ni hali ambayo sio nzuri. Cause of this, unfortunately, we can continue with the Play KE music campaign in NRG Radio KE until further notice. Stay safe everyone. Kwamba sababu ya mlipuko huo au sababu ya shambulio hilo alilofanya na magaidi, basi hatutaendelea na kampeni ya Play KE Music katika NRG Radio. So ni shambulio ambalo ni kubwa na ndio habari ambayo inaongelewa zaidi nchini Kenya right now. Pia msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameipa pole Kenya kwa shambulio hilo kubwa. Ndio ujue uzito wa shambulio hili, mpaka wasanii wakubwa wameipa pole nchi ya Kenya. Inasemekana kwamba magaidi hao walikuwa sita na ni maprofessional wa kurusha risasi, I mean maprofessional wa kutumia bunduki. Walifika kwenye eneo hilo majira ya saa 9:30 na wakasababisha mlipuko huo, I mean wakasababisha shambulio hilo katika eneo hilo la Riverside. Ebana, ni taarifa ambayo ni ya majonzi kweli kweli. Msanii Diamond Platnumz pia kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo ameipa pole nchi ya Kenya. Kabla sijakusomea ujumbe wa Diamond Platnumz aliyoipa pole nchi ya Kenya, acha nikusomee baadhi ya comment kwenye post ya Khaligraph Jones. Tuanze na huyu anaitwa Ben Pol, msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutoka nchini Tanzania. Pia naye ana bibi mama wake Kenya, namzungumzia Annalisa. Yeye aliandika sending love and positive energy, hakika emoji ya love na bendera ya Kenya. Huyu anaitwa Chris Jema akasema I wish I was Batman or Iron Man right now, so sad, but at least the response and emergency capacity has easily improved, so many lives being saved. Huyu anaitwa Kanga Moja, yale ka emoji tu ya majonzi. Huyu anaitwa Enoch akasema touching story. Huyu anaitwa Bimizi akasema Lord have mercy. Huyu anaitwa Niki akasema sad. Huyu anaitwa Malenga Kilimanjaro akasema do why always Nairobi. Swali ni je, vyombo vya dola vina majukumu gani? And the worst thing ni kwamba criminals wanaua watu ambao ni innocent na wakamatwi. Inabidi tujiulize wanahepa kivipi bila kujulikana. Sitakujibiwa, mjijibu wenyewe. Du. Huyu anaitwa Malenga wa Kilimanjaro. Huyu anaitwa Royce aliyeka emoji tu za kulia. Huyu anaitwa Sobu akasema thanks OG for rapping us. Stay safe. So huo ndo ujumbe ambao aliuandika Khaligraph Jones ili kutujuza kwamba nini kimefanyika nchini Kenya, na wasanii wa Kenya wamestopisha kampeni yao ya Play KE Music a cause of that one. Ni shambulio ambalo ni kubwa sana na limewacha watu wakiwa midomo wazi. Ni shambulio ambalo ni kubwa, so tuendelee kuwapa pole wenzetu wa Kenya. Acha nikusomee ujumbe wa Diamond Platnumz kufuatia shambulio hilo lilofanywa na magaidi nchini Kenya. Yaliposti tu bendera ya Kenya. Kumbuka tu Diamond mke wake mtarajiwa pia anamwongelea Tanasha Donna anatokea upande wa Kenya na kuandika, maombi yangu yapo kwenu Kenya, poleni sana na inshallah Mwenyezi Mungu atawasimamia. Hakika emoji za kushukuru. Nikajaribu kusoma baadhi ya comment kwenye post ya Diamond Platnumz. Tuanze na huyu anaitwa Tima Simba akasema thanks Shemela, unatujali sana. Kwamba Shemela Diamond Platnumz anawajali wa Kenya. Huyu anaitwa Prince Allen akaweka emoji za moto, I don't know moto wa nini. Huyu anaitwa Kunta King TZ akasema amani Kenya. Huyu anaitwa Hamisa Mobetto Dele akasema watu wa Kenya poleni sana. Huyu anaitwa Furaha Molela akasema poleni sana majirani zetu. Huyu anaitwa Whozu akasema amen. Huyu anaitwa Wema Sepetu Tweets akasema yes, Tanasha Donna office is at Riverside. Is she okay? Cause I work at Westland just near the place. So huyu anasema kwamba Tanasha Donna pia ofisi zake ziko eneo la Riverside. Je, yuko salama? Kumbuka Wema Sepetu tweets, Tanasha Donna right now yupo nchini Tanzania and juzi alikuwa anatambulishwa na Diamond Platnumz kwa wazazi wake. Huyu anaitwa Sama Platnumz akasema poleni mashemeji zetu. Juliet akasema thanks a bunch in law, love you. Huyu anaitwa Hasnai Baisi akasema inshallah vyenye mnatupenda na kutonesha love mob. Huyu anaitwa Happy akasema inshallah. Elia akasema amen. Kunta alirudi tena na kucomment amani Tanzania. Huyu anaitwa Kevin akasema may God have mercy on us, hakika emoji za kushukuru. So hilo ndo tukio kubwa ambalo limetokea huko nchini Kenya, na kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo ni kwamba magaidi hao kwa idadi inasemekana kwamba walikuwa 6 na ni maprofessional wa kutumia bunduki. Walifika eneo hilo majira ya saa 9:30 na inasemekana kwamba walikuwa wanazunguka zunguka kabla hawajafanya shambulio hilo. I don't know polisi walikuwa wapi kuwagundua mapema magaidi hawa. So wamesababisha mlipuko huo nchini Kenya, and right now ni tukio kubwa sana ambalo limetokea nchini Kenya leo hii, na ndio habari ambayo inazungumziwa sana Afrika Mashariki right now. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako. Pia unaweza ukawapa pole wa Kenya, na kama wewe ni Mkenya, ili kuonyesha ni jinsi gani unaipenda nchi yako. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLO3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa Instagram, IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye na kuwapa pole majirani zangu wa Kenya. Bye bye.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, we don't even know time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing left. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away, and we are one. And like you, I want
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.